Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu, tumo ndani ya mwezi wa Shaabani na leo alhamdulillahi tunamshukuru Allah tukiwa katika Ijumaa ya pili ndani ya mwezi huu. Tunatambua kwamba wama baada Shaabani illa Ramadhan, hakuna mwezi unaofuatia baada ya mwezi wa Shaabani isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao laha ma laha min fadhail wa khairat wal barakat, ni mwezi ambao una fadhila nyingi sana, una kheri nyingi sana na una baraka nyingi sana. Ndugu yangu, ili tuweze kuzifikia hizo kheri pamoja na baraka, inahitajika tufanye maandalizi, tena maandalizi yaliyokuwa thabit, yani tujiandae na tujiweke sawasawa kabla mwezi huu wa Ramadhani haujatufikia. Ndugu yangu, tunatambua kwamba jambo lolote lile ili uweze kulitenda vizuri na ulifanye vizuri kwa ufanisi linahitaji maandalizi. Pasina ya maandalizi katika jambo lako hautolifanya vizuri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunahitajiwa pia katika mwezi huu wa Shaabani tufanye maandalizi yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Hatuwezi kufikia kufanya ibada zake ipasavyo kikweli kweli kiukamilifu kama hatukuwa na maandalizi ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Ndugu yangu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhusisha mwezi wa Ramadhani na ibada zake, akasema kullu amali ibni adam lahu illa sawm wa fi riwayatin illa siyamu fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote anayoyafanya mwanadamu ni yake mwenyewe, ni kwa ajili yake, isipokuwa funga. Funga ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye ambaye nitakayoilipa hiyo funga, kwa maana nitamlipa huyo mwenye kufunga. Tunatambua kwamba matendo yote tunayoyafanya, swala, zaka, hija, sadaka, ikiwemo na saumu yenyewe, matendo yote haya tunayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu akaihusisha ibada ya funga, ibada ya saumu ya mwezi wa Ramadhani, kwamba ibada hii ni yake yeye, na yeye ndiye anayemwangalia mwenye kufunga, na yeye ndiye atakayemlipa kila mmoja kwa namna alivyofunga. Ndugu yangu, hii inaonyesha ubora na fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani upo mbele yetu, kuna maandalizi mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya, na maandalizi yaliyokuwa mazuri yapo mengi sana, lakini leo tukumbushane tu baadhi katika hayo. Andalizi lililokuwa bora zaidi, islahu alqulub, islahu alqulubi, kuzitengeneza nyoyo, kuzisafisha nyoyo, nyoyo zikawa safi. La nafsihi basira, kwamba mwanadamu anajijua, yani anajua nafsi yake ilivyo. Tunajua namna nafsi zetu zilivyo, tumejawa na chuki, tumejawa na mahasadi, tumejawa na magomvi katika nyoyo zetu, tumejawa na uchafu wa kila namna. Sasa ikiwa tunauelekea na kuupokea mwezi wa Ramadhani, basi kila mmoja ajitahidi anasafisha uchafu ulio katika moyo wake, hakikishe moyo umekuwa safi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba, anaambia inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa, na anakusudia mwili wa mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande hicho cha nyama kikitengenezeka kikawa safi, basi mwili wote umekuwa safi. Wa idha fasadat, na kikiharibika, basi fasada aljasadu kullu, mwili wote umeharibika. Ala wahiya alqalbu, akamwambia eleweni kwamba kipande hicho cha nyama ni moyo. Moyo ukitengenezeka ukawa safi, basi hutokuwa bakhili, kwa maana utatoa katika kile ambacho Mungu amekupa, utakuwa mkweli, Utajipamba kwa akhlaki zote zilizokuwa karimu, kwa sababu moyo wako umekuwa safi. Lakini moyo ukiwa mchafu, utakuwa bakhili, hasadi zitakuwa ni zako, chuki ni zako, fitna ni zako, matusi ni yako, kila ovu litakuwa ni lako, kwa sababu moyo wako ni mchafu. Kwa hiyo moyo, ndugu yangu, ni sehemu muhimu sana ya kila mmoja kuusafisha moyo wake. Moyo ukisha kuwa safi, mwili wote utatengenezeka. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ndani ya mwezi huu wa Shaabani ili kuupokea mwezi wa Ramadhani, nyoyo zetu zikiwa safi saliman, zikiwa zimesalimika kutokana na kila machafu ambayo yamejaa katika nyoyo zetu. Ukisha kuwa moyo msafu, tutaitekeleza ibada ya Ramadhani ipasavyo. Tutafunga vizuri kwa sababu nyoyo zetu safi. Tutasimama usiku kwa ajili ya kiamu laili, tutatoa sadaka, tutawasaidia wasiojiweza, tutawalisha maskini, mateka, mayatima, kwa sababu nyoyo zetu ni safi. Ndugu yangu, hili ni andalizi muhimu sana ambalo likitengenezeka hili, kwa maana moyo ukawa mzuri, basi mengine yote yatakuwa mepesi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyoyo zetu ziweze kutengenezeka, na tunamwomba atufikishe mwezi wa Ramadhani. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.